Habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy, na leo tutaongelea changamoto ya koo kuuma mara kwa mara. Wengi wamekuwa na changamoto, kila ukimkuta anakuambia ndugu yangu koo linauma mara kwa mara. Sasa hapa tutaangalia dalili zinazosababisha koo kuuma mara, sababu zinazosababisha koo kuuma mara kwa mara, lakini dalili zinazoambatana na koo kuuma mara kwa mara, ili baada ya kuzifahamu tuweze kupata suluhisho na namna ya kuondokana na changamoto hiyo. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Sasa nitaelezea sababu gani zinazopelekea koo kuuma mara kwa mara. Ukiona koo lako linauma, basi tambua hizi ndo zinaweza zikawa sababu, lakini hakikisha unatafuta suluhisho. Lakini namba moja tunasema ni maambukizi ya virusi. Mara nyingi virusi, mafua ambayo tunasema RSV, flu, lakini corona, basi zile zinazojirudia huwa zinapelekea kuuma koo, sababu corona wengi tumesema corona watakuwa wameshtuka. Corona ni virus kama ilivyo flu, lakini RSV na mafua ambayo hizo ndo huwa zinapelekea koo kuuma mara kwa mara. Lakini namba mbili huwa tunasema ni maambukizi ya bakteria, strep throat. Maambukizi ya bakteria huwa yanatoa maumivu makali, lakini pia usaha na harufu mbaya. Wale wengine wanakuta unatema harufu mbaya, unakuta anatumia dawa nyingi sana za meno, kila siku anabadilisha miswaki, lakini bado hajapata shida. Jua ni maambukizi ya bakteria wapo kwenye kifua chako au kwenye koo, ndo maana unahisi changamoto hii inasababishwa na maambukizi ya bakteria. Namba tatu tunasema ni tonsils, uvimbe wa tonsils. Bahati nzuri kwenye clip zilizopita tumeshaelezea sababu zinazopelekea tonsils, dalili za tonsils, lakini pia namna ya kuondokana tonsils bila upasuaji. Wengi wamefanya upasuaji wa tonsils, changamoto imerudi. Ni kwa nini? Kwa sababu chanzo cha tatizo hakijaondolewa. Tonsils ikivimba tonsils, jua kwamba ni tezi imevimba. Sasa unapokata, ndio maana nimeshawaambieni kwamba operation sio suluhisho la tatizo, operation sio suluhisho la changamoto. Ndio maana wengi baada ya operation changamoto huwa inarudi. Tuambie hapo chini kwenye comment ni changamoto gani ambayo ulifanya operation lakini changamoto hiyo ikaweza kurudi. Lakini pia koo kukauka, wale ambao mnatumia AC mnaacha mdomo wazi, hewa na baridi, ndugu yangu ni hatari, vumbi. Nimekuwa nikiuliza, niliulizwa swali mojawapo kwamba ni yapi madhara ya kutumia AC. Wale wanaotumia AC kwenye gari muda wote kioo kipo juu, kiafya sio nzuri ukizoea mara kwa mara, kwa sababu inapelekea kupata changamoto ya koo, kwa sababu inakausha kabisa kwa ambayo tunasema ni dry throat moja kwa moja. Lakini pia kuna allergy na vumbi. Kuna watu ambao wanakuwa na allergy, akipata vumbi, akipata moshi kidogo, basi huwa inapelekea koo lake kiweze kukauka. Kwa hiyo wenzangu na mimi ambao wana allergy, lakini pia niukumbushe hilo tatizo sio la kukumbatia. Kama una changamoto ya allergy yote ile, basi niambie ni allergy gani ambayo inakusumbua hapo kwenye comments, na mimi nitaweza kukusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia kuna acid reflux, acid kupanda juu, moja ya changamoto kubwa sana inayopelekea watu koo kuuma, koo kukwaruza, kuhisi kukereketa, unakula chakula kinashuka kwa maumivu makali sana. Ukiona dalili hiyo ni acid reflux. Na hii ukitaka kuondokana na changamoto ya acid reflux, hakikisha unatibu ile valve inayounganisha koo la chakula na koo la chakula na tumbo. Hiyo ndio ni kama koki. Sasa hiyo wengi unakuta anakuambia mimi nimetumia tiba nyingi sana za acid reflux sijapata matokeo. Hujapata matokeo kwa sababu hujatibu chanzo cha tatizo, hujatibu koki, ile valve inayounganisha koo la chakula na acid reflux, hiyo ndo chanzo kinachopelekea acid reflux. Kwa hiyo unapokuwa unatibu changamoto ya acid, tibu hiyo, na kama bado unateseka na acid, basi tuko hapa kuhakikisha afya yako inaimarika. Ugonjwa wa sinusi wengi wanajua, unakuta anapekecha hiyo ndo sinus ambayo huwa tunasema ute huo unashuka kwenye koo usiku na kuuma kila siku. Anaweza ikawepo na hiyo wengi wanafahamu hiyo ni sinusi. Pia hizi changamoto usiishi nazo kwa sababu zinazidi kutengeneza, zinashusha kinga yako ya mwili kila siku na baadaye zitakusababishia madhara makubwa. Lakini pia kunywa maji kidogo, wengi hatunywi maji mpaka tushauriwe na daktari. Mpaka tushauriwe na daktari kabisa kwamba basi anza kunywa maji ndugu yangu. Na tukishauriwa tunachofanya tunakunywa glasi hiyo moja, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Unapokunywa maji kidogo huwa inasababisha koo kukauka, lakini pia inapelekea changamoto ya miwasho. Namba 9 mwisho huwa tunasema uvutaji wa sigara, Moshi na uchafuzi wa hewa. Unapita kwenye dampo, unapita sehemu ambapo mtu anavuta sigara, kuna moshi ambao eleweki, sio moshi mkoo wa moshi tu, huo unasababisha changamoto ya koo kukauka. Hizo ndo sababu zinazosababisha koo kukauka. Niambie hapo chini kwenye comment, wewe unafikiria kwako wewe unafikiria ni nini chanzo cha koo kuuma mara kwa mara? Hakikisha kama utakuwa na changamoto hiyo tuwasiliane. Sasa nitakuelezea dalili zinazoambatana na koo kuuma mara kwa mara. Kwanza, kichwa kuuma. Kichwa kuuma, wale watu wenye changamoto ya sinusi, sinusi moja kwa moja kichwa huwa kinauma. Kwa hiyo ukiona zinaambatana dalili hiyo, basi jua sinusi ipo karibu. Lakini pia kupata mafua mara kwa mara, yani kwa wenzangu na mimi wiki mwezi haupiti au wiki haipiti, lazima mafua anayo. Hiyo ni changamoto kubwa, unatakiwa ujichunguze. Lakini pia kikohozi kwa muda mrefu, wengi wanapata vikohozi kwa muda mrefu. Kama utakuwa umepata kikohozi kwa muda mrefu mara kwa mara kikuachi, hakikisha hapo na maana una changamoto ipo kwenye koo. Harufu mbaya mdomoni, unatema cheche, umeshatumia tiba nyingi za meno, dawa za meno nyingi sana, miswaki unabadilisha kila siku, unajitahidi kila kula, unapiga kila baada ya kula. Unachotakiwa kutibu, tibu koo na tibu tumbo. Kama unatema cheche, wasiliana na mimi, nishasaidia watu wengi kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia koo kuwa na ute mweupe wa njano, unakuta unatoa kama ute mweupe, unatoa ute wa njano, ndugu yangu usikae nalo, hiyo ni changamoto. Sauti kukwaruza, kuta sauti na kuaruza, yani mtu sauti wengi wanafahamu, jua kwamba ni changamoto ya koo, sababu koo ndo kila kitu. Lakini pia maumivu wakati wa kumeza na koo kuwasha au kuungua, unakuta unapokuwa unameza unapata maumivu makali. Ukipata changamoto hiyo, basi ndugu yangu shtuka, hakikisha unapata suluhisho, unatafuta suluhisho ambalo litakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya dondoo tunazozituma kila siku. Sasa hapa nitaongelea kama koo lako linauma ufanye nini? Wengi hapa ndo walikuwa wamesubiri ufanye nini kama koo lako linauma. Kwanza, maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na chumvi. Chumvi inayoongelea hapa ni chumvi ya mawe. Bahati nzuri sina hapa chumvi ya mawe. Usitumie sana table salt, tumie chumvi ya mawe. Table salt imeshakuwa processed, kwa hiyo hiyo ni hatari kwa afya yako, ambayo hii mara nyingi itapunguza maumivu, bakteria wadogo wadogo, lakini kutoa usaha uliopo ndani. Namba mbili, asali, tangawizi na ndimu. Yaani hii sasa, hii mnaijua, sitaielezea. Tangawizi, asali na ndimu, hakikisha unatumia kwa sababu hii ni antibiotic, inapunguza bakteria na virus moja kwa moja, inatuliza koo na inapunguza na kuondoa changamoto ya vimbe. Lakini pia painkillers. Wengi usiache kutumia painkillers kwa sababu inapunguza homa na maumivu makali. Wengi wanapata homa na maumivu makali. Kunywa maji mengi, usisubiri uambiwe na daktari. Wengi walikuwa wakisubiri waambiwe na daktari. Hapana, kunywa maji mengi, kunywa maji ya kutosha itakusaidia. Hata hivi jamani tunashindwa kunywa maji mengi. Lakini pia epuka vitu vinavyochokoza. Kunywa vitu vya baridi, vitu vya moshi, vumbi, ice nyingi, ice cream nyingi sana, lakini vinywaji vyenye asidi ni hatari kwa afya yako. Lakini pia namba 6, tibu acid reflux. Kama una changamoto ya acid reflux, hakikisha unapata tibu. Ndio maana wengi wanaotumia stomach acid wamekuwa wakipata suluhisho. Ni kwa nini nimekuambia utibu acid reflux? Na wengi wamesema tumetumia sana sana tujapata matokeo. Ni kwamba bado hujatibu ile valve inayounganisha koo la chakula na tumbo. Ukishaitibu ile koki, yani kama koki ile ya maji, ukishaitibu tu ile umemaliza. Ndio maana wengi tunaowasaidia wasema mapema tu umeondokana na changamoto hiyo kwa sababu umeweza kutibu chanzo cha tatizo. Lakini pia kurekebisha allergy na sinusi. Niambie ni allergy gani ambayo uko nayo? Jamani, allergy inatibika. Allergy inatibika, na hiyo allergy wengi wamekuwa wakiishi nayo, na ndio maana inakuwa inawapelekea changamoto kuwa kubwa ya kuweza kuondokana na inaweza kuwapelekea kila siku wao watu ni wakuugua. Akipata moshi tu yumo, kila vyakula fulani yumo.
Vumbi tu yumo. Yaani kitokea changamoto, wasiliana na Dr. Jimmy leo kupata msaada. Sasa ukiona dalili hizo, lini unatakiwa uende hospitali? Lini sasa wengi wamekuwa unajua kila kitu lazima mtu apate mwongozo. Kwanza ni homa, unapokuwa unahisi homa kali inayoendelea, basi unatakiwa ufike hospitalini. Lakini pia tonsils mara 5 au mpaka mara 7 kwa mwaka. Ukiwa na tonsils ya kujirudia mara 5 mpaka mara 7 kwa mwaka, inabidi ushtuke uweze kwenda kuchunguza. Lakini pia uvimbe wa tonsils wenye usaha, kama tonsils yako ina usaha, unapata ugumu unapokuwa unapumua. Lakini pia koo kuuma zaidi ya wiki 2, hakikisha unaenda kupata suluhisho. Kama ni mara ya kwanza, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tuambie hapo chini kwenye comment ni changamoto gani inayokutesa ili tuweze kukupa suluhisho.